Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mulipo, hamjambo. Karibu ili niweze kukupasha yale yote ambayo yametendeka. Kitu ambacho nakuomba ni kimoja tu, upige subscription, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, Facebook, WhatsApp, Instagram. Sambaza linki ili tuweze kufika subscribers 200,000. Mpenzi mtazamaji, hii serikali ya Tanzania kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kugundua na sijui kama wewe umeweza kukigundua. Hii serikali inayoongozwa naye Samia Suluhu ni serikali ya kifamilia. Kama mzazi wako anajulikana kwenye hii serikali ya Samia, mtoto anaweza kachaguliwa kwenye kazi ya serikali. Tanzania, kama mzazi hana connection, mtoto wake hawezi akapata kazi. Hii leo Samia Suluhu ameweza kuteua baraza la mawaziri baada ya kuweza kuapishwa kama rais wa Tanzania kwenye kura ambazo aliweza kuziiba. Cha kushangaza ni kwamba Samia ameweza kuteua mawaziri 27 na wasaidizi wa mawaziri zaidi ya 30. Nikikumbuka kipindi cha Magufuli alijaribu sana kupunguza idadi ya mawaziri na wasaidizi wake, ndiposa pesa za mlipa kodi wa Tanzania sisiweze kutumika vibaya. Lakini Samia, cha kushangaza, kwenye wizara mbalimbali, mfano kama wizara ya afya iko na manaibu wawili. Ukiingia kwenye afisi ya waziri mkuu ipo na manaibu wawili na waziri. Wizara ya mambo ya ushirikiano wa Afrika Mashariki ipo na manaibu wawili. Ukijumulisha manaibu wote wa mawaziri, mpenzi mtazamaji, ni zaidi ya 30, na hivyo hujaweza kuhesabu mawaziri. Pesa za mlipa kodi wa Tanzania zinapotea. Anyway, katika baraza ambalo ameweza kuliteua, mpenzi mtazamaji, ambalo amesema kwamba mawaziri na manaibu wake wataapishwa Jumanne ya tarehe 18 Novemba, mtoto wa Jakaya Kikwete, mshauri wa Samia, ameweza kuchaguliwa kama waziri. Mtoto wa Samia Suluhu amechaguliwa kama naibu waziri. Alafu mvulana mwenye ameweza kumuoa mtoto wa Samia amechaguliwa kama waziri. Hii serikali ni ya familia. Anyway, wacha nikusomee mpenzi mtazamaji, ndiposa utaweza kuwajua. Katika afisi ya rais wa Tanzania, management ya utumishi wa umma na utawala bora, mwenye atakuwa anasimamia wafanyakazi katika afisi ya Samia ni Waziri Ridhiwani Jakaya Kikwete.
Huyu ni mtoto wa Samia Suluhu. Vile vile ni mbunge. Huyu ni mbunge. Mtoto wa Kikwete, Ridhiwani Kikwete ateuliwa waziri. Ataongoza Wizara ya Utumishi wa Utawala Bora, moja ya wizara muhimu inayohusika na masuala ya ajira za umma. Yeye ndiye atakuwa na ajiri, atakuwa anahusika kuhakikisha kwamba watu mbalimbali wanateuliwa katika kazi Tanzania. Imagine huyu ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia tajiri. Baba yake alikuwa rais wa Tanzania. Si hata angewaachia nafasi watu wengine wateuliwe. Na yeye ni mbunge wa Chalinze. Huyu Ridhiwani ni mbunge wa Chalinze na ameweza kuchaguliwa kama waziri wa utumishi wa umma. Yeye ndiye atakuwa anajua ni nani wa kuingizwa hapa, ni nani wa kutolewa hapa. Yaani nimeshangazwa, hii serikali ni ya familia. Alafu mtoto wake Samia Suluhu ameweza kuchaguliwa kama naibu waziri katika wizara moja hapa, na kutafutia mpenzi mtazamaji. Huyu msichana wa Samia ameweza kuchaguliwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huyu mtoto wa Samia mwenye anaitwa Wanu Hafidh Ameir amechaguliwa kama naibu waziri kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itakayoongozwa naye Waziri Profesa Adolf Faustine Mkenda. Ninaomba nikushangaze, Samia Suluhu ameamua kumchagua sasa mtu mwenye amemuoa mtoto wake Samia mwenye anaitwa Wanu Hafidh Ameir mwenye amechaguliwa naibu waziri wa elimu. Samia ameweza kumchagua kama waziri wa afya Tanzania mwenye anaitwa Mohamed Omar Mchengerwa. Mohamed Omar Mchengerwa, mpenzi mtazamaji, ni mume wake Wanu Hafidh Ameir, bintiye Samia Suluhu mwenye ameweza kuchaguliwa kama naibu waziri kwenye Wizara ya Elimu na Sayansi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, umeweza kuona kwamba katika serikali ya Samia wanasema kwamba Watanzania nyinyi soma mjitafutie kazi, lakini watoto wa wadosi, watoto wa maraisi wanachaguliwa kwenye viti vya serikali. Yaani, sikiliza, mama ni raisi, binti yake ni naibu waziri wa elimu, alafu mume wa binti yake ni waziri wa afya Tanzania. Huyu mama anapaswa kuondolewa mamlakani, by the way. Cha kushangaza, mtoto wa Jakaya Mrisho Kikwete ni waziri wa utumishi wa umma, kumaanisha kwamba matajiri watazidi kukua matajiri zaidi na maskini watazidi kukaa maskini. Kumaanisha Tanzania, katika muungano wa serikali ya Tanzania, kama hauna connection, kama hauna mtu pale mbele kwa serikali, hauwezi ukapata kazi. Kitu ambacho nimeweza kushangazwa, mali yatazidi kukaa mali kwa serikali. Jakaya alikuwa rais, mtoto wake ameweza kuchaguliwa kama waziri kwenye serikali ya Samia. Samia ni rais, mtoto wake ni naibu rais, mume wa mtoto wake ama mume wa binti yake ni waziri wa afya Tanzania. Ni nini ambacho kinaendelea? Kumaanisha elimu haina manufaa yoyote Tanzania, si ndio? Watoto wanasoma lakini hawapati kazi. Watoto wa matajiri ndio wanapewa kazi. Wazo lako ni lipi? Tarehe ni 9 mwezi ni wa 12. Tutoke sisi wote tuweze kulikomboa taifa la Tanzania. Haiwezi ikawa kwamba serikali inakuwa ya familia, mawaziri wanatoka familia, alafu watoto wa maskini hawawezi wakapata kitu chochote. Tupatane kwa kanda ijayo, mpenzi mtazamaji.